Anza na mada ya Rigathi Gachagua. Ati kuna mwingine amesema ya kwamba ati aliona ya kwamba Rigathi amepewa tight security pale. Bwana, polisi ni mtu unaenda unalipa OCS wa hapo, unamwambia tunataka usindikize huyu, tupige picha ionekane ya kwamba huyu amelindwa. Ukiangalia vile Gachagua alipelekwa, unapata ya kwamba gari ya polisi ilienda ikaegezwa kando, alafu Gachagua wakaingia. Hata hapa mjaiona Pastor Owuor akikuja hapa ako na security ya polisi kutoka huko mpaka hapa, mjaona? So ni kitu ya kawaida. Sasa hiyo Gachagua alikuwa anataka kushtua nyinyi ya kwamba yeye ni mtu ya juu. Na after that I was told that after that polisi kuescort yeye hivyo, komanda wa polisi pale US alikuwa summoned na Trump ya kwamba mtu gaidi kama hiyo unaweza pewa ulinzi namna gani? That is the fact. Na ukitaka kujua ya kwamba Gachagua wakati alienda huko, kuna Wajaluo, kuna Waluhya ambao hawajaiona huyu mtu mkabila anakaa aje. Sasa walienda pale kuona Gachagua, walibaki kama hakuna kitu ambayo walikuwa naelewa, kwa sababu jamaa alikuwa anaongea Kikuyu, alikuwa anaongea Kikuyu, alafu anasema ya kwamba wale ambao wamejaa US, alisema wale ambao wamejaa US ni jamii moja, ati wao ndio wengi, ati Wakikuyu ndio wengi. Na mimi nataka kuwaambia huyu mtu ni mchochezi. Sababu gani anasema hivyo? Na Mjaluo amewahi kuwa rais pale. Kama wao ni wengi, mbona hawakukuwa rais pale nini US? Sasa mtu kama huyo anakuja kudanganya watu hapa Kenya na tena anaenda US kudanganya watu. Na mimi nataka kuwaambia hivi, Gachagua sio mkubwa kushinda mtu yeyote hapa Kenya. Ashindi Raila ambaye baba yake alikuwa naibu wa rais, lakini alishikwa akawekwa ndani miaka 8. Huyu mtu akishikwa nini itafanyika? Wangapi wameshikwa hapa Kenya na watu maisha inaendelea tu. Wangapi wameuawa hapa Kenya na maisha inaendelea tu. Mimi nataka kusema ya kwamba mtu ambaye anataka kugonganisha Wakenya vile Gachagua anafanya, huyu mtu ashikwe na awekwe ndani haraka sana. Na akikuja hapa Kenya, mimi nataka kusema ya kwamba DIG of police, IG of police ashike Gachagua na awekwe ndani. Ulinzi ile alipewa pale, ile ilikuwa ni sarakasi, ni drama tu ya kuonyesha ya kwamba yeye ako na umaarufu. Na ukifuata presidential elections tangu 2007 Raila aanze kusimama na Gachagua anasema ati ya kwamba Wakikuyu ndio wengi. Hakuna siku Raila amewahi shindwa diaspora votes, hajaishindwa. Na tena hapa Nairobi Raila hajaishindwa hapa Nairobi. Mada ya pili, Mr. Speaker, wale ambao wanaongea one term, na mimi naona Waluhya wengine wanakasirika, na sijui sababu gani wanakasirika. Hawa Waluhya mashemeji wetu, bwana, nyinyi mtatupeleka pali pabaya, kwa sababu ni hawa hawa watu tu nataka kuambia ndio walitunyima uongozi wa 2022, kwa sababu wakati tunataka hii 200,000 yenye Ruto alitushinda nayo, si alipata hapa nini Bungoma, na si akapata chache chache hapa hapa nini Vihiga. Na ndio tunawaambia kama mnataka change, hamutapata change hapa mahali mnaenda. Hakuna wale ambao nimesikia watu wakisema ya kwamba Raila ndio kingpin ya Waluhya, alafu watu wananungunika. Yaani ukiangalia wale wabunge ambao wamechaguliwa na ODM Western ni wengi kuliko ANC, ni wengi kuliko DAP, ni wengi kuliko Ford Kenya. Ukiangalia Western counties, magavanas wa ODM iko wangapi? Watatu. Iko Busia, iko Vihiga na iko Kakamega. Sasa nyinyi mnasema nini? Mimi nataka kusema ya kwamba Waluhya msianze kuweka uhasama wa kisiasa, kwa sababu huwa tunashirikiana kisiasa. Kama mnataka kiti hapa Nairobi, lazima mkuje kwa chama ya ODM, alafu ndio mpate viti. Hapa hapa Lower Savannah, yule MCA ambaye ako hapa ni wa ODM lakini ni Mluhya. Kama mnataka kusema ya kwamba Raila sio kingpin yenu, mbona msikuje na Ford Kenya hapa na mkuje muwanie hapa kiti ya Lower Savannah? Na mbona msiende muwanie kiti ya ugavana ama useneta na chama chenu ya ANC ama DAP? Wacheni kiherehere mingi, wacheni kusema ya kwamba ati sisi tumezoea kuwapanga muda mrefu. Sisi tuko na nia mzuri na nyinyi, Na kama mnaongea vibaya, mimi bibi yangu ni Mluya, mimi nitaenda nimng'oe uende.